Nilivyojifungua salama, siamini macho yangu kama nimejifungua salama, kutokana na manesi walikuwa wanasema watoto watatu hawa walikuwa hawajui kama wanne. Walikuwa wanasema watoto watatu lazima watazaa kwa operesheni. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, nimezaa tu kawaida na wametoka kama kawaida.
Sasa mbona unataka kulia?
Kulia na mshukuru Mwenyezi Mungu na nasema kweli Mungu yupo.
Pole.
Hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mungu.
Amina, hongera mama. Hongera sana. Hongera sana. Tunatambua jamani mama yupo hapa, ndio maana tumekuletea kanga jamani.
Piga kelele kwa Jokate yake.
Inuka. Simama mama. Ikaze.
Jamani mama anataka kulia. Analia kwa furaha.
Furaha iliyoje kutembelewa na mkuu wa wilaya.
Pole. Pole mama.
DC oye.
Lakini hongera sana. Sawa?
Jokate hai hoi. Piga kelele kwa Jokate wake.
Piga.
Mama yangu, nchi yangu, nchi yangu, mama yangu.
Tunashukuru sana, nimeunganika na wakina dada hapa wazuri kuja kumpongeza Bi Fatma, mwanamama jasiri. Yeye anasema alikuwa na wasiwasi, maana yake alitegemea atakuwa na watoto watatu, na manesi akasema sasa pale itabidi afanyiwe upasuaji, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ni Mungu wa ajabu, na sisi wote ni mashahidi, Mungu ni Mungu tu, hakuna kufananishwa na Mungu. Alijua na watatu lakini akazaa wanne, tena amewazaa kawaida. Jamani, tumpigie makofi Mungu wetu. Kwa hiyo na sisi baada ya kusikia hili tukio, kwa sababu tukafanya uchunguzi kidogo, tukagundua mama pia una watoto wengine watatu, si ndio? Ama
Nawe.
Mama usilie jamani. Basi tukasema tuje tukupongeze Bi Fatma kwa kujifungua watoto wanne salama salmini. Na najua hapo nadhani siku mbili tatu zilizopita ulikuwa Temeke hospitali. Kwa hiyo tunawapongeza pia uongozi wa Temeke hospitali kwa kuweza kumlea na kumfanya ajifungue vizuri na kumpa ile matibabu ya awali. Sisi tumefika hapa kukupa hongera, lakini kukuahidi kwamba sisi kama serikali ambayo tuko chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunakupongeza sana, tunakupenda sana na tunakutakia kila laheri kwa hii neema ambayo umeipata. Na tunaendelea kukuombea wewe na mume wako, au watoto wakawe na faraja kwenu.
Amin.
Mimi naona hili swala limekuwa ni kama miujiza.
Amin.
Basi na hao watoto wakawe ni miujiza kwenye maisha yenu ya kila siku.
Amin.
Na mimi naamini Mungu alivyowaleta, basi Mungu ataendelea kuwasimamia na kuwajalia, watafanikiwa na watakuwa watu wakubwa sana hapa duniani. Na kwenye ukubwa wao watawasaidia wazazi wao. Na nyinyi mtafarijika kwa uzao wenu. Kwa hiyo sisi tumekuja kutukuza maajabu na mambo makuu ya Mungu ambayo yamefanyika kupitia wewe Bi Fatma, na tumekuja kukupongeza.
Amin.
Kwa hiyo tumekuletea hivi, nimeleta kanga, nimeongeza hapa kanga 4 kwa ajili ya kila mtoto apate kanga ka kitenge chake.
Amin.
Kwa hiyo utazipokea hizi, lakini pia tumeleta kidogo pampers, tumeleta maziwa. Najua itakuwa shida kunyonyesha eh? Kwa hiyo tumekuletea maziwa hapa, formula kwa ajili ya mtoto wa miezi 0 mpaka 6.
Sana.
Ikiisha hizi tutakuja kuwasina jinsi ya kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo hichi ni kidogo, tunaomba mkipokee ndugu zetu.
Asante. Asante sana.
Tunashukuru
Tumekuleta kwa moyo mmoja, kwa upendo mmoja, kukuambia kwamba tunakupenda sana, na kwa kweli hata sisi umetupa ujasiri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante.
tunashukuru sana.
Kama wewe umeweza, kwani sisi tushinde? Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzao mwema, sio eh? Asante.
Hongera, hongera.
Mwenyezi Mungu
Hongera, hongera. Hongera. Hongera, hongera.
Hongera.
We mama wanne.
Nchi yangu ya Tanzania Kwanza ina amani na upendo. Pia mimi nafurahi sana katika nchi hii kuona ndugu zangu Watanzania wenzangu mmekuja kunitembelea, mmekuja kuniona, mmekuja kunipa pongezi kwa kile alichokusudia Mwenyezi Mungu kukileta hapa duniani, kuwa na watoto wanne. Asanteni sana ndugu zangu kuja kuniona.
Wakike wote. Baba, hutaki kubeba mtoto. Sasa mje huku, msimame huku eh.
Weza. Mpeni la Jokate, mpeni la. Mwakilisha Samia, mpeni la. Anapendeza. Anaiweza. Milele. Jamani, Temeke raha sio raha?
Piga kelele kwa Temeke.
Piga kelele kwa Jokate.
Mtaalamu, watoto wakue vizuri wakiwa na afya.
Karibu sogea kwa hapo.
Naitwa Happy Wahuru, ni afisa ustawi kutoka katika hospitali ya Temeke. Kwa hiyo tukiwa kama maafisa wa ustawi, mama tulimpongeza na pia tulichukua hatua za awali tukamsaidia maziwa pamoja na Pampers akiwa wodini. Lakini mama Bi Fatuma, ugeni huu wote umekuja kwa ajili yako. Kwa hiyo ukazingatia yale ambayo tumekuelekeza kule, watoto wawe katika mazingira mazuri, mazingira ya usafi, pia na maziwa uweke katika mazingira mazuri ya usafi, pamoja na vile vifaa ambavyo atakuwa anatumia mtoto yawe katika mazingira mazuri. Zaidi ya yote, nakumbuka tukitembelea wodini na wale wageni kutoka kituo cha Kulea Foundation. Kitoka hapa tutawasiliana nao kwa ajili ya kwenda kuchukua tena maziwa mengine na Pampers. Basi Mungu aendelee kubariki katika kuwatunza hawa watoto.
Baraka. Maana unapata ugeni mzito.
Amen. Amen.
Na watu wanatoka kona mbalimbali kuja kukuona. Kwa hiyo tunaomba walee sana watoto wenu hawa na tunawatakia kila la heri.
Amen.
Mama yangu,
Asante sana.
Nchi yangu, mama yangu.
nchi yangu,
Mama Samia hoye! Mheshimiwa
Wewe kalala hivi. Wamelala tu hivi.
Usingizi. Asubuhi maskini.
Jamani, tuwarudishe watoto basi.
Zinaenda huko.
Tuwasaidie mizigo yao ile.
Naitwa Rajabu Ari Ndimbage. Kwa siku ya leo najisikia faraja sana nikiamini nchi yangu ya Tanzania kwanza ina amani na upendo. Pia mimi nafurahi sana katika nchi hii kuona ndugu zangu Watanzania wenzangu mmekuja kunitembelea, mmekuja kuniona, mmekuja kunipa pongezi kwa kile alichokusudia Mwenyezi Mungu kukileta hapa duniani, kuwa na watoto wanne. Asanteni sana ndugu zangu kuja kuniona.